Zamani watu walikuwa wanaheshimika kijijini kwetu walikuwa ni wawili tu, mwalimu alafu na dereva. Sijui kijijini kwenu, sisi kwetu hata ukitaka kuomba lifti unaenda kwa dereva, alafu dereva hawezi kukwambia hapana, anabaki kuonyesha kwa ishara kwamba zunguka huko, bosi ndio yuko kule. Huna muda wa kumwangalia aliyekaa mbele, kwa sababu unajua naye kapewa lift. Yaani anaonekana mwenye gari ni dereva, lakini mwalimu alikuwa na heshima yake. Hata wanasiasa enzi hizo walikuwa wanategemea sana kwamba nikikubalika na mwalimu mkuu na ile shule ikinikubali nimeshinda. Sasa hapa katikati sio aliingia mdudu gani, kazi ya walimu ikaanza kudharaulika taratibu taratibu taratibu. Sasa nafika kipindi hata ukienda benki unapanga foleni, ukienda ardhi unatafutia hati yako wanakupangisha foleni na kukuzungusha. Sasa mimi nimewambia jana na nitatoa waraka maalum kwa taasisi zote za serikali mkoa wa Dar es Salaam na kwa taasisi binafsi ikiwemo na mabenki. Mwalimu akifika akionyesha kitambulisho chake, mstari unavunjwa, anaingia kwanza. Lazima turudishe heshima ya walimu. Walimu oye! Kwa sababu kama tunataka matokeo mazuri, tatizo hii watu wanaweza wasinielewe vizuri, sababu kuna watu wengine kazi yao ni ubishi ubishi. Tatizo hata mwanafunzi akiwa yuko chini ya mti, akiwa ameketi chini, kama mwalimu ana morali wa kazi ya kufundisha, tunapata matokeo mazuri. Wale wabishi wakumbuke enzi za Mwalimu Nyerere wakati anaomba msaada wa Ujerumani na Uingereza kupata walimu, walikuja hatukuwa na madarasa na walifundisha na tukapata matokeo. Kwa hiyo lazima turejeshe heshima. Na wapongeza wamiliki wa vyombo vya usafiri, na wapongeza na makondakta wanaoelewa heshima ya mwalimu, kuendelea kuhakikisha kwamba walimu wanaendelea kutumia usafiri. Lakini pia niwaambie, tumeshakubaliana na watu wa railway ambayo iko chini ya Masanja Raha kwa sasa hivi. Mnasafiri bure kutoka stesheni kwenda Pugu, unasafiri bure kutoka stesheni kwenda Ubungo. Wewe kapande kule treni, onyesha kitambulisho. Atakayekusumbua chukua namba yake, piga hata kapicha tulitumie. Dar es Salaam oye!